Na ushirika kutoka halmashauri ya wilaya Ngorongoro katika kipindi hiki cha Meli ya Loliondo, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa akilenga sehemu ya kilimo, ikiwa ni msimu wenyewe wa kilimo. Kwa hiyo nakusiwe karibu na simu yako, lakini muda ukiwadia pia tutakupa nafasi ya kuweza kutupigia simu kupitia nambari za hapa studio kwa ajili ya kutoa maoni na ushauri na hata kuuliza swali kwa mtaalamu wetu. Kwa hiyo karibu twende pamoja.
Mtangazaji, ni mkulima anapaswa kwanza kufuatilia taarifa hizi kwa jinsi zinavyozidi kutolewa. Kama nilivyosema leo, kwa mfano sasa hivi tuna utabiri wa hali ya hewa wa msimu wa masika ambao kimsingi ndo tuna wakulima wetu wengi wanaotegemea mvua wanautumia. Kwa hiyo na washauri wakulima waendelee kufuatilia utabiri, lakini utabiri huu ukishatolewa ni wakulima sasa kufuata maelekezo ya wataalamu kwa jinsi tunavyowaelekeza kutokana na mtazamo ambao tutautoa wa mwelekeo wa mvua. Ya ndugu mtangazaji, kwanza niseme sasa hivi kama nilivyowahi kusema katika vipindi vyetu vya nyuma huko tuna mabadiliko ya tabia nchi. Sasa mabadiliko ya tabia nchi maana yake ni mvua zisizotabirika lakini na vipindi vya jua visivyotabirika. Kwa hiyo kama unavyokumbuka wakati ule tulikuwa tumepata utabiri kwamba mvua zingeanza mwezi wa kwanza wa mwezi wa wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi wa 11, lakini zingeisha tarehe 31 Disemba. Lakini kama ulivyojionea mwenyewe mvua zimeendelea kunyesha mpaka karibu wiki ya kwanza ya mwezi wa pili. Kwa hiyo hilo ni mojawapo ya madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana nasema tunapokuwa tumetoa tabiri hizi, basi wakulima waendelee kufuatilia utabiri wa hali ya hewa kwa jinsi unavyozidi kutolewa, kwa sababu sasa hivi mamlaka yetu ya hali ya hewa inatoa utabiri kwa kila baada ya siku 10. Na sasa hivi kwa mfano wametoa utabiri kwamba mvua za masika zitaanza wiki ya kwanza ya mwezi Machi au ya pili, na zinategemea kuisha wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Mei. Na lakini vile vile wameendelea kueleza kuwa hizi mvua zitakuwa za wastani na juu ya wastani. Sasa maana yake ni nini? Wakisema zitakuwa za wastani na juu ya wastani, maana ni mvua nyingi kwa kiasi kikubwa, hasa ukanda huu wa juu na wakati kutakuwa na mvua nyingi sana. Na wanasema kutakuwa na vipindi vya mvua nyingi, lakini humu katikati kutakuwa na vipindi vichache vya jua. Hiyo ndio utabiri. Sasa hii ndio hali tulionayo, na hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba wakulima kwa sasa hivi ambao hawajalima wajitahidi walime kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunategemea mvua zikianza hawataweza tena kuweza kuingia mashambani na kulima. Sasa hivi watabiri wetu wanajitahidi kutoa utabiri angalau kwa mkoa na kwa wilaya. Kwa nilichokitaja hapa kwamba mvua zitakuwa za wastani na juu ya wastani ni kwa wilaya yetu ya Ngorongoro. Ndio utabiri wetu unavyosema. Kama nilivyosema ndugu mtangazaji, nilikuwa nieleze vile vile swala la wadudu. Wadudu hawa kama unavyofahamu, tangu miaka karibu miwili mitatu iliyopita tumekuwa na viwavi jeshi. Wanaitwa viwavi jeshi vamizi. Ni tofauti na viwavi jeshi tuliozoea kule nyuma. Na hawa kimsingi wana madawa ya aina nyingi yanayowaua. Lakini vile vile wako tofauti na wale wadudu tuliowazoea, viwavi jeshi tuliowazoea. Hawa wana hatua 7 za ukuaji. Katika hatua ya kwanza hadi ya tatu ya ukuaji ambao wanakuwa wameanguliwa, vinakuwa ni vidudu vidogo, wanaweza kuwa na madawa mengi kama Dasbani, Thiodani na kadhalika. Lakini wakisha kuwa na kuwa wakubwa kidogo, vile viwavi vikishakuwa vikubwa, wanaita hatua ya 5 mpaka ya 7. Sasa madawa mengi yanakuwa hayawezi kuwaua. Na madawa niliyotaja pale mwanzo kwamba wakiwa wadogo wanaweza kuwa madawa ya aina Dasbani, Thiodani, Serecron na kadhalika, dudu baya yanaweza kuwa, lakini mkulima atakiwe makini ayapige wakiwa dudu bado ni wadogo sana. Wakisha kuwa pale, hiyo dawa inakuwa inaua kwa kuwagusa, wanaita contact.
Okay.
Lakini wakisha kuwa wakafika hatua ya 7, ya 5, ya 6, ya 7, wanakuwa hawezi kuuawa tena kwa dawa hizo nilizozitaja. Dawa zinazoua ni za mchanganyiko, na dawa ambayo tunayo mpaka sasa ni Multi Alpha ambayo inaweza ikawaua akiwa katika hatua ya viwavi wale wameshakuwa wakubwa katika hatua ya 5 hadi ya 7. Multi Alpha ambayo inapatikana madukani mpaka sasa. Mtangazaji, mbegu ni hizo ambazo kama nimekuwa nikizitaja. Mbegu, mvua hii itakuwa juu ya wastani, kwa hiyo itakuwa ni mvua nyingi ambayo itakatika mapema, lakini bado kwenye udongo kutakuwa na unyevu wa kutosha. Kwa hiyo wakulima kama amelima vizuri wanapanda tu mbegu zao za kawaida. Kwa mfano ukanda wa juu wanaweza kupanda mbegu za Sidiko 513, 627, 719, lakini ukanda wa kati vile vile unaweza kupanda Kitale 513, 517, 518. Ukanda wa chini kabisa kuna Sidiko 402, 407. Lakini nasisitiza wakulima wanapoenda kununua mbegu aseme anapanda katika ukanda gani, ukanda wa juu au ni ukanda wa kati au ukanda wa chini, na aweze kupata maelekezo kwa huyo muuza mbegu. Hizi nimezitaja, lakini unaweza kukuta labda hazipo kwenye soko. Lakini kawaida mbegu zinaendana na ukanda aidha wa juu au wa kati au wa chini. Kwa mwaka huu vile vile nasema Watu wajiandae sana na madawa ya fungus. Nitatoa maelekezo zaidi kwa mtu kunifuata moja moja, kwa sababu siwezi kujua madawa gani yako kwenye soko, lakini nitafuatilia. Kuna uwezekano mkubwa vile vile wa maharage kupata magonjwa na wadudu kutokana na mvua zitakavyokuwa nyingi. Lakini mimi ningeshauri kwamba maharage yapandwe labda mwezi wa 4 mwanzoni, kwa sababu mvua zitanyesha mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Ninachofahamu ni kwamba wilaya yetu imebarikiwa kuwa na ng'ombe wengi, mifugo wengi na tuna samadi ya kutosha kabisa. Sisi matarajio yetu na mategemeo yetu ingekuwa kwa kweli wakulima wanajiongeza kuweza kuchukua samadi kwa wenzetu wanaofuga sana, hasa wa Masai na ambao waitumie kwenye mashamba yao. Sasa sisi kama idara ya kilimo kwa kweli hatuna namna ya kuweza kusaidia, lakini mimi nashauri na nasisitiza watu wajitahidi kutumia samadi ambayo tunayo kwa wingi kwenye mashamba yao, kwa sababu kama anavyosema ndugu yetu, mashamba yetu hayana mbolea. Wakulima wengi wamekuwa wakilima miaka nenda rudi bila kuongeza mbolea mashambani. Kwa hiyo mashamba yetu mengi yamepoteza rutuba. Kwa hiyo ni waase wakulima wetu watumie kila namna, wapeleke samadi mashambani kwa kweli. Kitu ambacho tutasisitiza na tutakifanya kama ofisi, yale madawa yote ambayo tunaona yanahitajika kwa wingi kwa wakulima, tutatengeneza vipeperushi ambavyo vinaweza kusomeka kwa lugha rahisi kwa wakulima, tuviweke kwao au wauza pembejeo, ili mkulima anapokuja kama hawezi kutoa maelekezo angalau ampatie au amsomee. Kwa hiyo tutaandaa vipeperushi hasa kwa madawa ambayo tunaona yanatumika kwa wingi kama hii mate alfa ya mahindi na madawa ya maharage. Tutatengeneza vipeperushi ambavyo vina lugha rahisi na mchanganyo rahisi ya kutoa maelekezo namna ya kutumia madawa mbalimbali.
Labda unaambia nini ushauri wa mwisho kwa wasikilizaji wetu?
Mimi niseme tu wakulima wajitahidi kulima sasa hivi, watumie kipindi cha ukame ambacho kipo, kwa sababu mvua zinakuja na zitakuwa nyingi, waweze kulima kwa wakati. Lakini vile vile kuna kitu nilikuwa nimekisahau, sasa hivi watu wengi watashindwa kupalilia. Kwa hiyo kuna madawa ya palizi, madawa ya kuua magugu, nayo ni teknolojia ambayo ipo siku nyingi. Madawa haya hayana athari kwenye udongo. Kwa hiyo waone wataalamu wa kilimo wanaweza kaja hata ofisini, na sisi tutajitahidi kuzunguka ili tuwaelimishe wakulima namna ya kutumia madawa ya magugu ili waweze kupata mazao ya kutosha, kwa sababu kutakuwa na mvua nyingi na tuna wasiwasi wakulima watashindwa kupalilia. Lakini kwa mambo mengine wasisite kupiga simu ofisini, na mimi namba yangu labda niseme ni 0787 885 639, 0787 885 639. Wanapokuwa na swali lolote basi aweze kuwasiliana na mimi au na wenzangu ili tuweze kuwapa majibu, lakini niahidi kwamba tutajitahidi kutembea maeneo mbalimbali ili kutoa hamasa na ushauri kwa wakulima.
Matias Toko nikihitimisha kipindi hiki kwa muda huu ikiwa ni saa 3:06 za usiku. Shukrani kwenu nyote ambao mmekuwa mkitega sikio Loliondo FM.